Wanakimbia sasa. Sema kimbieni, kimbieni. Wakifanya hivyo wanapiga watu, kimbieni. Sasa ukicheki nyuma gari limekuwa blocked. Huwezi kwenda mbele, huwezi kurudi nyuma. Kwa hiyo wale watu nao magari yalikuwa nyuma kama mawili. Yakaanza kusogea taratibu. Tukaanza kuona msururu wa watu wa magereza sasa wanashuka chini. Yaani gari la kwanza walifuata ni gari langu mimi ambayo nilikuwa naendesha. Wakanichomoa. Kumbe mimi wananichomoa huko, Esther naye wamemchomoa, wamempigiza kwenye mgongo, Jessica naye wamemchomoa. Yaani kila mtu akawa na kwake. Kwa mimi ndo akanichomoa wa kwanza. Kitu cha kwanza alichokifanya wanaume, kwa sababu wanaume wanawake, lakini wanaume yani nawakumbuka kabisa. Wakachukua mkono hivi wakaugeuza. Yaani kitu cha kwanza, yani sio kwamba kusema labda mkono uliteguka ama ulivunjika, sababu umevunjika hujateguka, ulivunjika ukiwa kwenye heka heka za, ni kwamba walikuja makusudi kwamba tunaenda kwenye mkono wake, tunamvunja mkono wake. Baada ya kumvunja mkono ndio kipigo sasa kikaanza cha mwizi yani. Basi kwa ikaendelea vipigo vya kufa mtu, tukapewa adhabu za kijeshi, wanamwaga maji chini kwenye mtengeneza matope, wanaambiwa mroll over, kwa mna roll kwa vipigo hadi kapiga pale, wakachoka, wakamaliza, wakaweka watu lock up, wakakaa pale, sijui walikuwa wanafikiria nini, mara wakasema tunawapeleka Stakishari. Sasa probably sijui ndio kituo ambacho kinaonekana ni kituo kina watu sijui makatili, I don't know, lakini wakasema tumeshawafanyizia, sasa tunawapeleka kwenye jeneza lenu, wanatuambia askari magereza.
Mm.
Kwa wakatupakiza kule kwa mabuti, yani unapanda kwenye ule mlori ule, fikiria wanawake, unapanda kwenye mlori mrefu huko, unapigwa mitama yako, unadondokea huko, wakatulaza kifudifudi.
Mm.
Kwa tulaza kifudifudi, tumekaa pale like 45 minutes kwenye gari, mnakanyagwa tu kuanzia huku chini mwili, yani mnakanyagwa huku kichwani, wanakuja na mabutu wanagonga gonga na viatu vyao, yani mtu anarukaruka kwenye kichwa chako, anarukaruka kwenye mgongo wako, na yani mwili huu mzima kote wanapita, afu amekwambia ulale kifudifudi. Kwa hujui nani anayofanya hiyo incident. Yani wanatengeneza mazingira ambayo wanawatocha, lakini huna muda wa kuangalia ni sura ya nani imefanya hivyo.
Kujua ni nani? Mm.
Na wakati huo sasa, ili kutaka kuhalalisha hiyo kituo anayosema eti watu walikuja kufanya fujo, wakawa wametawanyika mpaka mtaani.
Mm.
Kwa sababu kule mtaani wakawa wanachukua vijana, yani wakiona mtu ambaye labda ana suspect huyu atakuwa labda huyu mwanachadema huyu ama mtu aeleweki, wanambeba wanakuja wanamuingiza kwenye lori ili kuongeza idadi ya watu.
Mm.
So basically tulienda pale tulikuwa ni viongozi kwa sisi wajumbe wa kamati kuu, bunge, viongozi wa mkoa wa Arusha na kiongozi wa mkoa wa Kinondoni Kichama, kulikuwa kuna meya Boni meya, kulikuwa kuna diwani Asenga, tena Asenga alikuja baadaye kabisa, tena alikuwa gari yake kule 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 chini kabisa na Nyalandu.
Mm. Mm.
Kwa sababu wanataka wanaongeza watu mtaani na kuwaleta ili ionekane kwamba kulikuwa kuna kikundi cha watu, kumbe magari yalikuwa hata yazidi matatu manne. Kwa wakatupeleka Stakishari huko, vipigo vinaendelea huko kwenye gari.
Na hamwezi kumtambua hata mmoja kwamba
No, mimi walio sababu yule pale getini namfahamu, namtambua vizuri sana kwa sababu yeye ndo alimchukua Esther akambamiza chini, kwa sababu Esther ameumia mgongoni, lakini bahati nzuri pingili ni misuli kabla ya pingili ndio imekuwa damage.
mm. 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 Na jina lake mnalikumbuka vizuri?
Anaitwa Baraka, wanasema anaitwa Baraka sijui, lakini mimi kwa sura namkumbuka vizuri kwa sababu alimalizana na Esther na mimi, wakaja baadaye wakati napewa mateso mengine na wengine, akaja naye akanipiga mtama mmoja wa hatari, yani sema tukwambia tu watu tuko fiti, kwa kuna style fulani ambazo mtu anakupiga lakini hauanguki kwa kile kiwango anachotaka wewe unani.
Mm. Mm.
Kwa hiyo tunawatambua hata walionivunja siwajui majina yao, lakini kwa sura ninatambua.
Mm. Mm.
Of course mkuu wa magereza pia alikuwepo, mkuu msaidizi wa magereza wakati kichapo kinaendelea alikuwepo, na ya kwa hiyo ni watu.
Mm.